Karibu Tuzo Online.
Mmeona kilichotokea, tumecheza vizuri, tumepambana vizuri, lakini mwisho wa siku imetokea dakika za mwisho situation kama ile, hauwezi kumlaumu mtu, ni bahati mbaya inatokea. Wenzetu wametumia nafasi hiyo, wamepata goli.
Mmekuwa katika kiwango
Watu walikuwa wanataka kufahamu labda tukio mpaka la penalty pale, hali ilikuwaje kiupande wako?
Of course hali lazima iwe tofauti kidogo kwa sababu situation imetokea, hamna mtu aliyotegemea kama kitu kitatokea kama kile. Kwa hiyo ni lazima, yani si nisemaje, yani hali inavyokuwa. Siwezi kuzungumzia kabisa inavyokuwa.
Metacha amekuwa katika kiwango kizuri sana kwa msimu huu na miongoni mwa timu nzuri, binafsi naweza nikasema hivyo. Siri ya maandalizi kila mechi ni ipi?
Siri ya maandalizi ni kujiandaa kwa kila mechi inayokuja, unaangalia system wanaocheza wenzetu na sisi tunafanyia kazi yale mazuri yao, afu pia tunatumia mapungufu yao kupata magoli sisi hapa.
Unawaambia nini sasa mashabiki wa Polisi Tanzania?
Mashabiki wa Polisi Tanzania waendelee kusupport, waendelee kuwa pamoja nasi. Tumeteleza bahati mbaya, mchezo unaokuja tutafanya vizuri, naamini msimu huu tutafanya vizuri zaidi.
Tofauti ya maisha ya Polisi Tanzania na ulikotoka Yanga ipoje?
Hamna tofauti kwenye mpira, hamna tofauti, maisha ni yale yale. Unakutana na watu wengine, unakutana nao, mnajitahidi kukaa pamoja, mnazoeana, mnaendeleza gurudumu. Tunaenda kufanya kazi tulipokosea, naamini hajakosea sana, ni bahati mbaya imetokea situation katika mpira. Naamini tumecheza vizuri na mmeona, watu wote wameona. Kikubwa tunajiandaa na mchezo wa Mbeya Kwanza, naamini tutaenda kushinda.
Na magoli matatu. Nafikiri nitapambana kuendelea kufanya vizuri na naomba Mungu anisaidie kwa hilo pia.
Vitalis, mmecheza vizuri leo dhidi ya Simba, lakini kwa bahati mbaya matokeo hamjayapata. Nini ilikuwa shida?
Unajua mpira ni mchezo wa makosa, eh? Tumetoili, tumepambana kadri ya uwezo wetu, tumefanya mistake, wamepata penalti, wametuadhibu. Ndio mpira.
Polisi Tanzania mmekuwa bora tangu ligi inaanza mpaka sasa hivi, mlikuwa mnaongoza ligi.
Yeah.
Pengine ni nini siri ya mafanikio ya Polisi Tanzania? Ni tofauti ambavyo ilikuwa inaanza misimu mingine?
Nafikiri siri yetu kubwa ni unity. Yaani unity, upendo na kumsikiza mwalimu nini anataka na malengo yetu ya timu pia. Tumejiwekea lazima tupambane kwa nafasi za tatu bora, mbili bora, nne bora. Kwa hiyo ndio maana tunatoa, tunapambana ili kuhakikisha tunafikia malengo yetu na malengo ya kila mchezaji mmoja mmoja. Ndio siri kubwa.
Huenda tukamuona Vitalis msimu huu akitoa kiatu cha ufungaji?
Hiyo ni ndo na malengo yangu makubwa. Malengo yangu makubwa na naomba Mungu anisaidie kwa hilo. Nitapambana kadri ninavyoweza.